Jumamosi tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 8 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yajipanga kufika makundi katika michuano ile ya CAF Champions League. Waamuzi 34 wa Tanzania bara na visiwani washiriki kozi ya FIFA. Na habari nyingine nasema kuhusu uteuzi, Mwana FA asema Mungu ni mwema. Habari kamili katika ukurasa wa 25. Messi asema sina matumaini ya kubaki Barcelona. Na habari nyingine nasema Mazingisa asema siwezi kuzungumzia klabu yangu ya zamani. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Mganga mkuu wa Mana aifagilia mabingwa. Onyango asema nashangazwa na wanaoniita mzee. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 8 2020. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema wasanii wana michezo wakoshwa na CCM. Alin Paul ajivunia nywele za asili. Tanasha Mobetto wazua jambo. Na habari nyingine inasema Gigy Money atoboa siri. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Rihanna aombwa albamu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Waziri Mkuu asema Namungo imetoa fursa za kiuchumi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti Uhuru wanawake michezo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wana jambo lao leo. Madam Rita amjibu Harmonize. Habari kamili katika ukurasa wa 21. 16 kuwakilisha Pwani riadha taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mo akiri udhaifu kusaka wachezaji. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema ni Wekundu Day, wapya wote kucheza leo. Mo amuonya Morrison. Sven naye apewa mtihani mzito. Senzo asema sababu za kujiuzuru Simba hii. Basi kuweza kujua sababu hiyo, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Coutinho sasa aituliza Arsenal, ageukia UEFA. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuitetemesha da, Diamond Platnumz asisitiza kushusha show ya kihistoria. Abidali asema nilishindwa kuibadilisha Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Tuisila, Sarpong, Mukoko kuliamsha leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema usajili Yanga Sports Club sasa bado wawili tu kukamilika. Dewji ahidi mambo mazito Simba, awaita uwanja wa Mkapa leo. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema hapo vipi? Sarpong imeisha mwanangu. Atua na Kagere, Yanga wa mdaka. Cedric mazoezini Jumatatu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wananchi ni pale ambapo waweza kumpokea Sarpong kwa shangwe la aina yake. Huyo Morrison Bwalya mtawataka tu. Finali UEFA Champions League ni big match. Bayern Munich na PSG. Ni kesho Jumapili saa 4 kamili usiku. Makocha walioonja mzuka wa Simba Day, basi kuweza kuwajua wapo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumamosi. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema tunaanza upya.
Hapa kuna wachezaji wale wanaotarajiwa kushuka leo uwanjani wa Simba Sports Club, ikiwemo wale wageni takriban wote wapo katika gazeti hili, ikiwa ni Simba Sports Club versus Vitalo. Gazeti nasema another level, Diamond, Kunta, Twanga, Tundaman jukwaa moja. Mo Dewji asema kuna surprise yenu hapa, pesa ipo. Uwanja huo wa Taifa unakusanya watazamaji 60,000 ikiwa Simba watatumia na uwanja ule wa Uhuru unaochukua jumla ya watazamaji 30,000. Hivyo basi kufanya jumla ya watazamaji wote watakaoshuhudia tukio hilo live itakuwa watu 90,000. Viingilio itakuwa ni shilingi 7,000, shilingi 30,000, 40,000 na 150,000, bila kusahau uwanja wa Uhuru utakuwa ni shilingi 2,000 tu. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Day, Mo afichua siri yake Morrison. Awaita Simba uwanja wa Mkapa na Uhuru. Awataka kutokosa kulisoma Bingwa. Agusia kilichomkuna kwa kocha Sven. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Tumembeba wenyewe msitufokee. Yanga washangaa Simba kutoka povu kisa kubebwa kwa bosi GSM. Sarpong ndani ya nyumba, Mido Mwangola naye huyo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Tuisila Tunombe waanza cheche zao. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Messi amvuruga kocha mpya Barcelona. Na gazeti Spoti Mashine lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mo atema cheche Simba. Dege la GSM lampitia Sarpong kimafia. Na habari nyingine nasema nani kakudanganya Miquissone hajaenda Yanga kakimbia tu chama. Bongo Star Search yarudi tena kwa kishindo kikali sana. Man City yahitaji huduma ya Koulibaly. Na habari nyingine nasema Kinkiba kutetema anga la Azam Sports Festival. Kazi imekwisha, tunamalizana kimya kimya. Adhabu ya fimbo ndio inayoua soka la Tanzania. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema haya chongeni tena sasa. Yanga yashusha jembe la Ghana lililotakiwa na Simba. Asomewa dua uwanja wa ndege, lahidi makubwa. Na habari nyingine nasema Meddie Kagere atua Simba. Mo atema cheche amwaga mabilioni Msimbazi, ataja sababu ya kumshusha Mugalu Simba. Simba Day level ya kimataifa. Simba kutambulisha silaha zote kali, Morrison Mugalu kuteka show. Mo asema kuna surprise za kibabe. Hapa kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, golini akisimama Manula akilindwa na Kapombe, Ame, Onyango na Zimbwe. Eneo la kiungo wapo Chama, Mkude na Bwalya. Eneo la ushambuliaji wapo Dilunga, Mugalu na Morrison. Habari nyingine nasema Simba wasema Morrison atatupa penati nyingi msimu ujao. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.